Vincent Oduor, NTV.
Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa yake Vincent Oduor inatukunjulia jamvi la mazungumzo yetu hapa studioni, na nina furaha na shani kubwa kujiunga sasa na bwana mdogo hapa, mfuatiliaji wa siasa za humu nchini na vile vile mkuu wa mawasiliano katika chama cha ANC Bwana Nathaniel Mong'are. Karibu sana Bwana Mong'are katika studio zetu na karibu katika kipindi cha kwanza cha NTV Sasa mwaka huu 2022.
Asante sana Salim kwa kunikaribisha kwa studio zenu.
Naam.
Na furaha sana kuja kwa studio ya NTV, ni mara yangu ya kwanza.
Karibu.
Natumai tutakuwa na mjadala mzuri.
Karibu sana. Tuanze tu pale pale, manake wapinzani wa mabadiliko haya, mapendekezo haya mabadiliko ya sheria ya vyama vya kisiasa wamesema kwamba haya mabadiliko yanalenga kurudisha Kenya katika zama za chama kimoja. Sijui mtazamo wako.
Sikubaliani na hao ambao wanatoa hizo hoja. Kwanza kabisa unafaa uangalie muktadha na historia ya siasa za Kenya. Kabla ya mwaka wa 2007 hatukuwa na hii sheria ya Political Parties Act. Ilikuja mwaka wa 2001, I mean 2011 ndio huu mswada, sheria ilikuja ikapitishwa na bunge. Kwa hivyo hapo awali hatukukuwa na sheria ambayo ilikuwa inadhibiti na kuweza kuongoza vyama vya kisiasa. Kwa hivyo kulikuwa na shida mingi katika maneno ya siasa za Kenya. Baada ya hiyo sheria kuja, kuna zile vipengee ambazo zilikuwa zimewekwa pale ndani na sheria imefanyiwa marekebisho. Mwaka wa 2013 kulikuwa na marekebisho, kulikuwa na marekebisho mwaka wa 2015, mpaka mwaka wa 2016 wakati chama cha Jubilee kiliweza kumerge na kuja pamoja kuvunjilia vyama mingi vya kitaifa. Kwa sasa kuna marekebisho ambayo yameweza kupendekezwa na marekebisho hayo kuna ni marekebisho mengi, kuna vipengee zaidi ya 20, lakini zile vipengee vikuu ambavyo vinaathiri vyama vya kisiasa, mojawapo ni ile kipengee cha kuwa na chama cha muungano, Coalition Political Party. Kuna ile kipengee ya kuipa nguvu afisi ya Registrar Political Parties. Kuna kile kipengee cha kumpa cha kuweka ile makataa muda wa kuweza ku deposit ile agreement, makubaliano ya vyama vya kisiasa. Kwa hivyo kuna wanasiasa ambao wameingia tumbo joto. Kwa nini tunataka kuimarisha sheria ya political parties? Ni kwa sababu tunataka kuziba zile nyufa na ule usaliti ambao tumekuwa tukiona. Haswa mimi ambao natoka katika chama cha ANC. Tumeingia kwa miungano kadhaa. Mwaka wa 2013 wakati kinara wangu Musalia Mudavadi alikuwa katika muungano ambao unaitwa Amani Coalition. Kulikuwa na chama cha New Ford Kenya, KANU na UDF wakati akipeperusha bendera ya UDF. Huo wakati na ukiangalia pia 2017 alibuni NASA na kulikuwa na wale wenzake ambao walikuwa katika NASA pamoja na vyama vingine. Kulikuwa na zile nyufa ambazo zilikuwa katika hiyo miungano, kwa sababu wale watu ambao wanakuja katika miungano vyama vingine ni watu ambao wanasaliti yale makubaliano baada ya ule muungano, kwa sababu sheria ilikuwa iko na hizo nyufa ambazo nimeweza kuzungumzia. Kwa sasa haya mapendekezo yanaweza kuzifa nyufa. Ukiangalia mwaka wa 2017 candidate wetu kama NASA alikuwa Raila Amolo Odinga, na kwa ballot jina NASA alikuwepo. NASA ikakuwa tu ni chombo cha kuweza kutafuta kura, lakini katika kisheria kwa ballot hakukuwa na jina NASA, alikuwa candidate wa ODM. Kalonzo akawa candidate wa, alikuwa running mate wake katika chama cha Wiper. Hii sheria ikipitishwa na iweze kutekelezwa, rais aweze kutia sahihi, ile muungano ambao utaweza kusajiliwa kwa msajili wa vyama, jina huyo candidate wakati miungano inakubaliana.
Unapozungumza hivyo Nathaniel, unazungumza kama mmoja wa wale ambao wangependa kuona sheria hii inapitishwa, lakini wakosoaji kwa upande mwingine wanasema kwamba sheria hii ikipitishwa na hasa naibu rais amenukuliwa mara kadhaa akisema sheria hii ikipitishwa itafanya watu wajitenge katika viji vyama vidogo vidogo vya kikabila ambavyo havina ajenda za kitaifa na badala yake vitazidi kutia nguvu na kushajiisha ule muonekano wa kikabila katika siasa zetu.
Sikubaliani na naibu wa rais kwa sababu ukiangalia mwaka wa 2002 wakati tulikuwa na ule muungano wa NARC Coalition, kulikuwa na chama cha Kibaki kilikuwa kinaitwa NAK, National Alliance of Kenya. Alafu kulikuwa na chama kama LDP ya Raila Amolo Odinga ambao na vyama vingine kama Charity Ngilu na Michael Wamalwa walikuwa na chama chake. Walikuja pamoja wakaunda Rainbow Coalition, NARC. NARC ndio chombo ambacho Mheshimiwa Kibaki aliweza kusimama nacho katika kiti cha urais. Chama chake cha NAK hakikuwa kwenye ballot. Ukiangalia kwa sasa kama venye naibu wa rais anasema, ukiangalia katiba ya Kenya, we are a multi-party democratic state. Sisi ni watu ambao tuna mfumo wa vyama mingi Na huo mfumo umeweza kuwekwa katika katiba ya Kenya, na hiyo ni chapter ya kwanza ya katiba ya Kenya. Kwa hivyo kuweza kusema vyama ni vya kisiasa, vyama ndogondogo ni vya kisiasa, inafaa tuende kurudi kwa zile sheria ambazo msajili wa vyama anatumia kusajili vyama. Kwa sababu kabla hujasajili chama, kuna zile vigezo vya chini. Kigezo cha kwanza lazima ukuwe na ofisi katika kaunti 24, lazima ukuwe na wanachama wasipungue zaidi ya 48,000. Kwa hivyo kabla msajili wa chama hajakupatia cheti cha kusajili chama kirasmi, anakuanga ameangalia zile vigezo vyenye viko katika sheria ya vyama. Kwa hivyo kusema hiki chama ni cha na kikabila inamaanisha kwamba kuna issue ya compliance pale katika ofisi ya msajili wa vyama.
Cha kikabila au si cha kikabila?
Lakini juu ya hapo ni kwamba chama ambacho kimesajiliwa kihalali kiko na ruhusa ya kuingia katika miungano ya kisiasa kuweza kufanya yale makubaliano ambayo watafanya kisiasa.
Makubaliano. Kwa hiyo unahisi kwamba sheria hii kikubwa zaidi ambacho kitatokea kama sheria hii itaidhinishwa na kupitishwa, mswada huu utaidhinishwa na kupitishwa kwa sheria, ni kwamba kutakuwa na siasa safi na uaminifu katika ule mchakato wa kuunda miungano, ndivyo unavyosema?
Namaanisha kwamba ule usaliti ambao tumeona hapa awali, kwa mfano, acha nikupe mfano ya NASA. Sisi tuliunda NASA na sisi ndio tulikuwa tunabeba maono ya NASA. Kwa kimombo wanasema vision bearers. Kinara wangu Musalia Mudavadi alikuwa anapeperusha yale maono ya Wakenya wengi wale ambao walikuwa wanasafiri kwenda Canaan. Lakini unakumbuka tulipofika mto Jordan, kuna watu ambao walikimbia mbele kwenda kukula maziwa na asali. Wakakimbia wakafanya ile maneno ya handshake na wakasaliti yale maono ambayo tulikuwa nayo katika NASA kuweza kuleta maisha nafuu katika baina ya Wakenya. Inamaanisha kwamba kwa mfano kuna kipengee tuliweka katika coalition ya NASA tukasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu tulipatia chama chake cha ODM nafasi kupeperusha bendera
Kwa niaba ya NASA.
ya NASA kwa niaba ya NASA, kama NASA ingelichukua uongozi mwaka wa 2017, yeye asingewania kiti cha urais mwaka huu wa 2022. Lakini kwa sababu kulikuwa na nyufa katika hiyo sheria, Raila unaona tena anasimama kiti ya urais na unajua kulikuwa na makubaliano, kama haikukuwa ati ni kama umeshinda ama hujashinda.
Anasema hakushinda. Kama ulisimama.
Hiyo ilikuwa imeandikwa katika makubaliano ya NASA. Lakini kulikuwa na ukora ambayo ilifanyika pale ndani ya NASA kwamba wakaweza kufanya yale mipango kabambe kuvunja NASA. Mojawapo ilikuwa ni kulikuwa na makubaliano ya ugavi wa pesa baina ya vyama tanzu ambavyo vilikuwa vinaunda NASA.
Tutarudi hapo kidogo. Nataka, maanake wengi wanasema kwamba watu wanakimbilia tu swala la usaliti na kwamba mabadiliko kama haya yatazima kabisa usaliti wa miungano na mambo kama hayo. Lakini tuangalie vile vile baada ya mapumziko mafupi, tuangalie vile vile labda katika swala zima la uadilifu kama masuala hayo ya fedha, na tuliona ilikuwa ni rahisi sana kuvunja muungano wa NASA kwa sababu vyama kadha vilipokuwa vinajiondoa katika muungano, basi ule muungano kisheria ukawa umekufa.
Naam.
Tutaangalia pengine sheria hii ikiwa itapitishwa, mswada huu utapitishwa na kufanywa sheria, itakuwa na ugumu wa kiasi gani kwa vyama kujiondoa kwa ajili ya kuwa muungano. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa, kipindi cha kwanza katika mwaka huu wa 2022. Bila shaka ni kipindi ambacho kitakuwa kinaelekeza macho na masikio na darubini katika masuala mapana ya uchaguzi mkuu ambao tunatarajia kuwa nao tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu wa 2022. Leo tunazungumzia mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya kisiasa ambao utakuwa mjadala unaelekea katika bunge la Seneti kuanzia hapo kesho. Studioni nazungumza naye Nathaniel Mong'are ambaye ni afisa mkuu wa mawasiliano katika chama cha ANC. Tutarudi baadaye muda mfupi kidogo. Kwa sasa twende madukani, wewe usiondoke hapo ulipo. Naam, karibu tena mtazamaji, dakika 41 zimekatika baada ya kutimu saa 6 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Tunaendelea na mazungumzo yetu ndani ya NTV Sasa, kikiwa ni kipindi cha kwanza hiki cha mwaka huu wa 2022, kipindi ambacho bila shaka kitakuwa kinazungumzia kwa kina masuala mapana ya sera, siasa na uongozi, hasa siku ya Jumatatu, hasa kuelekea uchaguzi mkuu ambao kwa sasa ni takriban chini ya miezi 7 hivi kutoka sasa. Niangalie tu baadhi ya kauli zako. Tulikuwa tumekuuliza kwenye swali letu la siku, je, mabadiliko ya sheria ya vyama vya kisiasa yataathiri vipi uchaguzi mkuu ujao? Na naona Wakenya wamezungumza kwa kinywa kipana. David Kipngetich Lagat anasema Haitaathiri moja kwa moja, lakini wabunge ni wanafiki, wanajadili siasa na wanasahau maslahi ya mwananchi wa kawaida kama vile mafuta, maji na usalama. Kuna huyu hapa Ibrahim Kanyi. Ibrahim Kanyi kutoka Satellite Nairobi anasema nahisi mabadiliko hayo yanasukuma kwa ajili ya kumsaidia Raila Odinga kukwea madarakani. Na huyu mwingine hapa Salma Said anasema mimi nahisi, anasema kwa mtazamo wangu mabadiliko hayo hayana maslahi yoyote ya mwananchi, maslahi ya wanasiasa. Kwanza waangalie masuala ya usalama wa Lamu na vile vile usalama wa Marsabit. Huyu hapa David Kayota anasema kwamba na watazama kutoka Busia, mimi nahisi vyama vya kisiasa vinapaswa kuwa na maadili ndani ya vyama kabla hata ya kufikiria sheria ya kuondoa usaliti. Wanasiasa wenyewe ndio wasaliti wakubwa na sio sheria yenye matatizo. Labda tuanzie hapo, wanasiasa wenyewe ndio wasaliti wakubwa na sheria haina matatizo.
Si wanasiasa wote ambao ni wasaliti. Ukiangalia kinara wangu amekuwa mwaminifu katika miungano yote ambayo ameingia. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ni mtu muungwana na Wakenya wengi wanamjua kama mtu muungwana, mtu mpole ambaye hana maneno.
Labda hilo ni jambo ambalo linaweza kuwekwa katika mjadala mwingine.
Kuna mjadala, naam, lakini mimi nikivuta upande wangu ni kwamba ninavyomjua ni mtu muungwana ambaye hajawahi kuweza kuwa mtu mkora. Akifanya miungano, ile mambo ambayo anasema katika mikataba na kutia sahihi ni mambo ambayo anaweza kutimiza. Lakini juu ya hapo ni kwamba nakubaliana na wananchi wanavyosema kwamba hii sheria inafaa pia tutaongelesha wale maseneta wa chama chetu, tuipe nguvu zaidi waweze kufanyia yale marekebisho, kwamba tuweze kusisitiza zaidi masuala ya sera ziweze kuweza kuweka katika ile miungano. Kwa mfano kukuwa na ile muungano wa kisiasa, kuna kila chama tanzu kiko na ile manifesto yao. Inafaa wakati vyama vinakuja pamoja vinakuwa na ile harmonized draft ya ile manifesto ambayo wanaenda kufanya wakiwa katika wakichukua uongozi. Kwa hivyo ni vizuri hii sheria iweze kusisitiza kwamba zile sera ambazo zinawekwa katika miungano lazima ziweze kufanyiwa ukaguzi baada ya huo muungano kuchukua uongozi ama kuunda upinzani. Ndiposa tuweze kufuatilia, wananchi waweze kufuatilia kama ni mambo ya maji, wanafuatilia, tunapumzisha wamama vichwa na migongo, tuwaletee maji kwa milango yao. Hiyo ndi sera ambazo sisi tunasukuma kama chama. Kama ni masuala ya kuweza kuboresha uchumi, kama sisi ambao tunasema maneno ya uchumi bora, pesa mfukoni, tuweze kuwa na yale masuala.
Ndio.
Lakini mno zaidi ni kuweza kumpa mwananchi nguvu. Sisi katika chama chetu tumeweza kugatua mamlaka ya chama, ni wale delegates wanatoka pale mashinani ndio wanatuambia maneno. So kwa
Turudi katika utamu wa mazungumzo haya, na ni swala zima hili la usaliti. Vipi sheria hii ikiwa mswada huu ukiwa utapitishwa na uwe sheria, vipi itazuia watu kusalitiana katika miungano ya kisiasa baada ya uchaguzi, ima mmeshinda au hamkushinda?
Itazuia hivi kwa sababu kwanza, kwa mfano sisi kutoka katika muungano ambayo tunaendelea kubuni unaitwa One Kenya Alliance. Hii sheria ikipita, kutakuwa na wale candidates ambao tutaweka wa One Kenya Alliance, na kuna wale candidates ambao tutaweka vyama tanzu vya huo muungano vitaweza kuweka katika uchaguzi unaokuja.
Kwa mfano labda.
Kwa mfano kama tutakuwa na natumaini tutakuwa na mgombea mmoja wa kiti cha urais na naibu wake katika OKA. So kutakuwa na presidential candidate wa OKA na naibu wake. Alafu zile sehemu za Kenya ambazo tunasema cosmopolitan, kama Nairobi, ama zile chaguzi eneo bunge ambazo ziko na watu wengi, wale watu wanatoka wanaitwa wafuasi wa hivyo chama, tutakuwa na wale candidates wa coalition. Kama Nairobi tunaweza kuwa na gavana wa OKA na tukuwe na maybe women rep wa OKA, senator wa OKA, na pia sehemu za eneo bunge ambazo ziko na cosmopolitan support base ya wale zile vyama ambavyo vinaunda coalition, tutakuwa na candidates wa OKA. Lakini mahali ni ngome ya chama, kama for example ukiangalia Westlands, uangalie Dagoretti, hiyo ni ngome ya ANC. Ukiangalia hizo ngome, ANC itafield candidate kama chama, si OKA sasa. So hiyo ndio inamaanisha kwamba chama zitakuwa na individual candidates na coalition candidates.
Lakini hatuoni kama, sioni katika maelezo yako vipi vinara kuwa wanaweza kuepuka usaliti au kusalitiana kama kutakuwa na sheria hiyo. Vipi?
Ukiangalia zaidi ya huu muungano ni kwamba kwa sababu kutakuwa na wale OKA candidates, for example, wale wamechaguliwa na OKA coalition ambayo ni chama coalition ya muungano. Inamaanisha kwamba kwa mfano kama ni mgao wa pesa ambao unakuja kupitia zile numbers ambazo zimeletwa na OKA candidates, huo mgao utagawa baina ya vyama tanzu vya hiyo chama, vya huo muungano. Kwa sasa kwa hii sheria ambayo iko kwa sasa ambayo tulikuwa wakati wa NASA, ni kwamba chama moja kinatumiwa pesa kiweze kutumia sheria yao ya ndani ya chama kuweza kugawa kwa ile chama vyama ambavyo vilikuwa vinaunda muungano. Kwa hivyo coalition bill.
Wacha nikulete karibu zaidi na swali langu. Ni kwamba kwa mfano tuliona muungano wa NASA ulivyokuwa na ulivyoshiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Chukua mfano kama maanake katika ile karatasi ya uchaguzi wa rais, Raila Odinga alikuwa anatokea kama mgombea wa ODM ingawa alikuwa chini ya mwavuli wa NASA. Sasa ikiwa itatokea hivyo na mgombea wa urais ashinde, kama kwa mfano Raila Odinga angeshinda wakati huo, nini kingemzuia kuwatema nje wenzake na kuamua kuendesha serikali peke yake? Sasa sheria hii inaangaliaje tukio kama hilo?
Kwa mfano ukiangalia na umeeleza vizuri. Kwanza ukiangalia NASA tulikuwa na zile ugavi wa viti ambavyo vilitokea baada ya NASA kuanguka kura. Kwa mfano kulikuwa na ile kiti ya minority leader katika Senate ambayo kilikuwa kimewekewa Ford Kenya na kugawa viti ile kamati za bunge. ODM waliweza kutusaliti pale, wakatoa watu wetu katika kamati za bunge, wakapatia watu wa ODM. Na hiyo haikukuwa makubaliano ya NASA kwa sababu tulikuwa tumekubaliana kwamba tutagawa viti vya kamati za bunge ambazo NASA iliweza kupata ndani ya bunge. Pili, kulikuwa na ule mgao wa serikali ya executive, kwamba Raila atakuwa rais, Kalonzo awe naibu wake, and then tulikuwa tumegawa serikali katika sekta tofauti tofauti. Kulikuwa na sekta ya ugatuzi, kulikuwa na sekta ya uchumi, kulikuwa na sekta ya social services na kulikuwa na sekta ya infrastructure. So chama cha ANC kilikuwa kimepatiwa sekta ya interior government coordination. Sekta ya uchumi ilikuwa imepatiwa chama cha Ford Kenya. Sekta ya ugatuzi ilikuwa imepatiwa chama cha mashinani cha Isaac Ruto. And then kulikuwa na zile nyadhifa ambazo ziko katika afisi ya rais ambazo zilikuwa zinagawa kulingana na ile strength ya chama na portfolio balance kwa kimombo. Kwa hivyo hii sheria inaziba nyufa kwamba rais akiingia pale hawezi kukiuka yale makubaliano. Kwa sasa kwa mfano kuna huu muungano ambao ulikuwa ni wa Jubilee ambao kulikuwa na TNA na URP ambao walikuwa wameunda serikali. Hakuna kitu inazuia rais, for example kama ni Rais Uhuru Kenyatta, kufuta mawaziri wa chama ambayo kimeunda coalition kama chama cha Ruto, kuwaondoa serikalini kwa sasa, kwa sababu yeye rais ndiye ako na nguvu katika katiba ya Kenya.
Katiba. Kwa hiyo unachosema ni kwamba sheria kama hii, haya ambayo tunazungumzia mabadiliko ya sheria ya vyama vya kisiasa, ni kwamba kama kutakuwa na chama cha muungano na vyama viwili vimeunda serikali au hata vitatu, ina maana kwamba rais hawezi kufuta mawaziri wa vile vyama vingine ambavyo vimeunda.
Muungano hapo. Hawezi kuwafuta kwa sababu huo muungano utasambaratika kisheria, kwa sababu itakuwa ni makubaliano ambayo yameweza kukuwa deposited katika msajili wa vyama.
Aha. Aha.
So ule rais ambaye amechaguliwa katika huo muungano, kama kwa mfano ni Azimio, Raila hawezi kukiuka yale makubaliano watakubaliana na vyama ambavyo vinaunda ile coalition. Na pia faida ya hii ni kwamba
Ina maana kwamba ikiwa atakiuka makubaliano kama hayo na moja wa chama ujiondoe, muungano unasambaratika.
huo muungano unasambaratika, inamaanisha pia yeye anapoteza kiti chake, uchaguzi, kwa sababu yeye atakuwa amechaguliwa na ile chama cha muungano.
Kwa hiyo arudi tena na uchaguzi ufanyike. Aha.
So vyama vikijiondoa, na hiyo inafaa iandikwe katika muungano, inategemea venye mnakubaliana. Kama sisi wakati wa NASA tulikubaliana kwamba vyama vitatu vikijiondoa kwa muungano, NASA kinasambaratika. Na hivyo ndio tulifanya. Wakati tulijiondoa ANC, Ford Kenya na Wiper, NASA ikasambaratika. So kama ni chama cha muungano, rais akiuke yale makubaliano ambayo yamewekwa katika muungano, sheria ya muungano, inamaanisha kwamba hiyo chama ambayo ilimpeleka kwenye hicho kiti, hiyo muungano utasambaratika na atapoteza kiti.
Wacha nikuchokoze kidogo kabla hatujamaliza, manake naona tuna dakika chache sana za kukamilisha mazungumzo haya. Nikuchokoze manake kuna baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba haya yote ni manuva ya Rais Kenyatta kuendelea kubakia na ushawishi mkubwa hata baada ya muhula wake kuisha, kwamba muungano ambao atauingia yeye kama kiongozi wa Jubilee au kiongozi wa eneo la Mlimani ataendelea kuudhibiti, kwa sababu akirukwa basi ule muungano wake au chama chake kinajiondoa katika muungano na atakayekuwa rais basi anapoteza nafasi hiyo. Unadhani kuna ukweli wote katika hilo?
Siwezi jua mikakati ya rais baada ya yeye kumaliza muhula wake. Kitu ambacho ninajua ni kwamba katiba inampa mihula miwili ya kuserve kama rais. Baada ya hapo ako na uwezo wa kuwania kiti chochote. Rais akimaliza anaweza wania hata kiti cha naibu wa rais, anaweza wania kiti ya ugavana ama kiti cha useneta ama kiti ya ubunge, hata MCA.
Au cha ugavana?
Kwa hivyo sheria haijamzuia rais kuweza kuwania kiti chochote. Kiti ambaye hawezi wania ni kiti cha urais peke yake. Pia ukiangalia kipengee cha 148.8 cha katiba ya Kenya inazuia naibu wa rais kuwania kiti cha naibu wa rais mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto wameweza kumaliza miula yao na waweze wakawania hivyo viti tena. Lakini cha mno, kitu ambayo imefanya sisi chama yetu tunaunga muungano hii sheria ni kwamba inatupeleka katika ile muktadha wa mwaka wa 2002 wakati wa NARC coalition. Kwa sababu Kibaki alikuwa candidate wa NARC. Na hiyo wakati hii sheria haikuwepo na uliona kitu ambayo kilitokea katika ule uchaguzi. Kwa hivyo ni sheria ambayo itaimarisha kuna kitu kingine kizuri kimewekwa katika ile sheria, kuimarisha afisi ya msajili wa vyama, kwa sababu sasa amepatiwa nguvu ya kusimamia chaguzi ndogo za chama, zile zinaitwa party primaries. Sasa hizi ni msajili wa vyama ambaye atasimamia, atakuwa na supervise zile chaguzi. Pili, msajili wa vyama pia amepatiwa nguvu kuregulate independent candidates, kwa sababu hii sheria ya sasa inasema yeye anasimamia tu political parties, lakini kuna nyufa jinsi ambavyo independent candidates wanasimamiwa na ile afisi. Kwa hivyo ameongezewa mamlaka ya kusimamia wale independent candidates. Na zaidi hapo, Salim, ukiangalia jinsi ambavyo vyama vimekuwa vikifanya party primaries, wanatumia, unapata kama chama cha ANC wakati tutafanya party primaries tunafaa kutumia register yetu ya chama, lakini wakati tunafanya primaries unapata kuna wale vyama vingine vinakuja vina infiltrate.
Ndio.
Tunaanza kutumia register ya IEBC kufanya uchaguzi ndani ya chama.
Wa chama.
Kwa hivyo hii sheria imeweza kuondoa hiyo kipengee. Imesema kwamba uchaguzi wa chama, kuchagua candidates wa chama, utatumia register ya chama, hauwezi kutumia register, na hiyo register itakuwa gazetted na IEBC.
Ya chama. Kwa hiyo kiujumla wake Nathaniel, kwa maneno machache sana ni kwamba unahisi kwamba kupitishwa kwa mswada huu na baadaye pengine kama rais atauidhinisha kuwa sheria kutaleta mabadiliko makubwa sana, kutaleta nidhamu ya aina yake katika mawanda ya kisiasa nchini.
Kwanza kabisa nidhamu, huwezi kuweka nidhamu kwa sheria. Nidhamu ni kitu ambayo sisi wenyewe nafaa tuweke kama ile kufanya demokrasia yetu iweze kukomaa. Hiyo si kitu ambayo inaweza kwa sheria. Ni kitu kwamba wakati kuna wale watu ambao ni wasaliti, tukirudi kwa sheria kuna kitu ambayo itawazuia kufanya mambo ambayo wanafanya.
Kwa hiyo kutakuwa na ustaarabu ndani ya siasa.
Kutakuwa na ustaarabu. Ukiangalia ile vipengee ambavyo vimewekwa pia pale, kuna maneno ya kuweka zile colors za chama, dominant colors, na hizo vipengee vimewekwa pale ndani kwamba kama sisi kama chama cha ANC color yetu ni luminous green, na rangi ya chama luminous green, chama kingine hakiwezi kutumia luminous green. Na unasikia wazungu wanasema the future is luminous. Chama kingine kama UDH color yao ni yellow. Ukiangalia Jubilee red, ODM naona siku hizi wameachana na orange wameenda blue. So zile dominant colors ambazo zimewekwa katika vyama, hii sheria inapendekeza kwamba chama kikuwe na dominant color na color zingine ambazo zinatumika chini yake.
Zisitumike tena.
Kwa hivyo chama kingine hakiwezi kuchukua color ama ile rangi ya chama.
Asante. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Tunaarifiwa kwamba tunapaswa kuhitimisha mazungumzo yetu kwa sasa ili kupisha maandalizi ya taarifa zetu za NTV at 1 kwa lugha ya Kiingereza. Namuona mwenzangu Zainab Ismail tayari ameshajaja studioni kwa ajili ya kuwaletea watazamaji habari kadri zinavyochipuka. Mpenzi mtazamaji, amekuwa Nathaniel Mong'are ambaye ni afisa mkuu wa mawasiliano katika chama cha ANC akitutoa Za masikioni kuhusiana na mabadiliko au ni mapendekezo ya mabadiliko ya sheria katika vyama vya kisiasa, mswada ambao kesho utakuwa unajadiliwa katika bunge la Senate. Umeshapita katika bunge la kitaifa na sasa kesho, kwa sababu utaathiri utendakazi, utaathiri siasa za kaunti, bila shaka lazima upitie katika jukwaa la Seneti, maseneta nao wapate nafasi ya kutoa mwelekeo wao. Mimi ni Salim Swaleh kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi cha kwanza cha NTV Sasa.